Naam, mtumishi wa Mungu unayenitazama, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi kwa majina bila shaka mnanifahamu vizuri kabisa. Ninaitwa Pastor Nyundo, ambaye ni mchungaji, ninalea kanisa, niko hapo Njombe mjini Mgendela. Maeneo hayo ninalea kanisa hapo. Ninakusalimu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tazama mtumishi wa Mungu, naona maeneo hayo kuna location hapo inaendelea, kuna kijani fulani kizuri kabisa hapo kinapendeza, na nikawa maeneo haya nikiwa nimekuja katika upambanaji hapa, nikaamua kuzungumza mawili matatu juu yako. Mtumishi wa Mungu, nikapenda sana hichi kijani kilicho nyuma yangu unachokiona, lakini kinamaanisha nini hichi kijani? Kijani kizuri kama hichi kinamaanisha kwamba ni vile Mkristo aliye vizuri na Kristo. Unaweza ukawa vizuri na Kristo, unafananishwa na kijani hicho unachokiona hapo nyuma, na unafananishwa na kijani kinachotamanika, kinachotazamika na yani kinafurahiwa na kila mmoja anapopita na kutazama maeneo hayo. Na unapoona hivyo, unafurahi kuona hayo mazingira, hicho kijani. Unatakiwa mtumishi wa Mungu unanisikiliza katika online, hebu jitahidi kuishi maisha mataua, maisha matakatifu ya kuchukia dhambi, ya kuchukia uzinzi, ya kuchukia uasherati, ya kuchukia anasa, ya kuchukia mambo yote ya dunia ya ulimwengu. Ufananishwe na jinsi ambavyo haya mazao yanavyotamanisha, yanavyoshawishi kutazama hata mara mbili mbili. Basi ukiwa ni mtu mwenye dhambi hautatazamika hata mara mbili. Utakuwa ni kile kijani kilichopigwa na jua, kimepigwa na jua na upepo mkali, kikabadilika katika mazingira magumu, kitakuwa hakitamaniki. Hebu hiki kijani kile, mtu siku zote anapenda kijani. Ukiona watu wengi wanaenda kutalii kwenye kijani mzuri, wanaenda kutalii na wanaenda kupita pita huko ili wa fresh mind, akili waiweke vizuri. Hichi kijani kina faida kubwa sana na ni faida juu yetu. Lakini unapoona hivi, hebu nikawa nimeweka mfano mimi kwamba unafananishwa na mtakatifu anayemfuata Kristo, anayefuata maisha mataua, maisha ya kumpendeza Mungu. Maana kama mtu huyu anafuata maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu na maisha ya kuchukia dhambi, anafananishwa na hichi kijani unachokiona hapa nyuma, kinapendeza mno, kinapendeza mno. Lakini nikwambie niko maeneo gani haya, unaweza kuwa unashangaa. Haya maeneo nipo Chai Njombe. Nipo maeneo ya Chai Njombe ambapo hii ni chai. Hii iliyo nyuma yangu ni chai ambayo watu wengi wanapenda kuitembelea na kuitazama, na wengine wanakuja kujifunza mambo ya research huku na juu ya chai inalimwaje. Na mimi niseme tu kwamba